Kubwa nimeguswa na majanga yalotukuta kidunia nzima. Kwa hiyo nimekuja kutoa msaada huu kwa kituo hichi cha watoto yatima, na sio mara ya kwanza kutoa, nishatoa hapo nyuma na bado nitaendelea kutoa kwa kadri Mungu atavyonijalia. Kipato changu ninachokipata nitakuwa nagawana na watoto yatima inshallah.
Labda Ajibu, tumeona umetoa kwenye kituo cha watoto yatima. Majanga yaliyopo sasa hivi ni COVID-19. Kwa nini kwenda karantini?
Kwenda kwa kusudio la kuumwa au kwenda
Kama kuwafariji kufanya nini au kutoa, yani kama kuungana nao, lakini umetoa kituo cha watoto yatima, yani point ni hiyo.
ndo naanza kwa sasa hivi, ndo naanza na kila kitu kina mwendelezo, na imani kwa siku za mbele Mungu akinijalia nitatembea mpaka huko kwenda kuangalia nini kinachoendelea.
Umesema mwenyewe leo ni mara ya pili. Wategemee tena utakuja mara ya tatu, na je, ni kituo hiki peke yake au utakwenda na mikoani au una ratiba gani? Watanzania wanataka wafahamu.
Nitakuwa natembea kwa vituo mbalimbali, ndio maana nikasema inategemea na kipato changu nitachokipata. Kwa hiyo ninachokipata mimi, kipato changu nitakuwa nagawana na wenzangu ili kufanikisha zoezi hili mpaka najua litakamilika inshallah.
Ajibu, naamini hiki ni kituo cha tatu unatoa msaada. Nini ambacho umejifunza mpaka sasa hivi baada ya kufikia hivi vituo vitatu kwa watoto yatima?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ninavyokuja katika vituo vya watoto yatima kama hivi, watoto wanakuwa wanafurahi, wanaenjoy, na najua kuna mahitaji wanahitaji, sema kuwafikia ndio inakuwa mtihani. Kwa hiyo kama nimepata fursa kama hii, nakuwa nawatembelea vijana kama hivi, nakuwa tuna share idea, mazungumzo, tunaongea hivyo na tunakuwa tunagawana kilichopatikana.
Ambacho kimekufanya uwe Ibrahim Ajibu ni football na ni kipaji. Kwenye hivi vituo kuna watoto wenye vipaji, sijui unaweza ukaliwekaje ili kuwasaidia na vitu kama hivyo.
Na ndio maana natembea ili wasije wakakatishwa ndoto zao, kwa sababu katika mchanganyiko wa watoto wa vituo vya watoto watu yatima kuna watu wengi wana future kuwa kama sisi, lakini ili wasikatishwe ndoto zao, watu kama sisi tukiwa tunawatembelea tembelea kidogo, nao wanajisikia faraja sana.
Kuna watu wana vipato inawezekana kuliko wewe, wachezaji na watu wengine maarufu. Wewe umeweza kutenga vipi muda wako alafu ukachukua hatua kuja kutoa support?
Kwa kipindi hichi na imani hamna shughuli yoyote inayofanyika kwa sababu ya gonjwa hili. Na katika swala zima la kutoa si utajiri wala si kipato. Ni the way mtu mwenyewe jinsi ulivyo na malezi ya nyumbani uliolelewa na moyo wako mwenyewe. Kwa hiyo mimi moyo wangu na washauri wangu tumekaa tumediscuss, nimeomba ushauri wakaniambia hicho ni kitu kizuri kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo na mimi nimejitoa, na imani mtu yoyote atakayetaka kuungana na mimi katika hili, basi milango iko wazi.
Wito wako sasa watu wengine yani.
Yaani ni wakonvince watu wafanye nini?
Wewe sasa.
Watu waje wa nini wawasaidie vijana kwa chochote, hata kwa mawazo tu, waje tu wakae nao, wale nao, wazungumze nao hivyo, yani kwa chochote. Na imani wa vijana wakiwaona watu design kama sisi watakuwa wanafarijika zaidi, tofauti na kuwapa chochote vile.
Ninayeongea mbele yenu kwa majina naitwa Hassan Hamisi, ndio mlezi wa vijana hawa. Tunayo taarifa ya Bwana Ajibu kutembelea katika makao haya ya kulea watoto yatima kwa madhumuni ya kuweza kutoa vifaa kwa ajili ya gonjwa hili la corona ambalo ni gonjwa limetingisha dunia. Kwa sababu hiyo leo tunaye Bwana Ajibu hapa ambaye ametutembelea kwa madhumuni ya kuleta vifaa hivyo vya usafi. Najua mara nyingi inakuwa kwa baadhi ya vituo vinavyotoa huduma kama hizi si rahisi sana kuweza kupata vifaa hivyo. Kwa sababu hiyo Bwana Ajibu yuko hapa leo kwa ajili ya kuweza kuleta vifaa hivyo na kuvikabidhi kwa watoto yatima. Niseme tu kwa niaba ya watoto yatima nitoe shukrani nyingi za dhati kwake.
Niseme tu kwamba msaada huu umekuja kwa wakati mwafaka, hasa kutokana na gonjwa hili ambalo bado ni tishio kwa dunia. Kama tunavyoshuhudia, mataifa makubwa bado yanahangaika na yanasumbuka kutokana na gonjwa hili. Kumekuwa na vifo vingi na maambukizi mengi, na sisi hapa tuna namba kubwa ya watoto. Tuna watoto takribani 64, watoto kuanzia miaka 3 mpaka miaka 20. Kuna vijana wadogo kabisa ambao hawafahamu nini maana ya corona kutokana na umri wao, lakini kutokana na kuwa na vifaa hivi tunaamini kwamba vitakwenda kuwasaidia na vitatumika ipasavyo. Nimalizie tu kwa kutoa shukrani nyingi za dhati kwa Bwana Ajibu. Ni kwamba ameonyesha moyo wa mapenzi na moyo wa huruma kwa watu ambao ni wahitaji. Na yeye tumwombee kwa Mungu ambariki, lakini tutoe pia wito kwa watu wengine ambao wataguswa waweze kuendelea kuwasaidia watoto yatima. Inawezekana isiwe CHAKUWAMA, lakini vipo vituo vingi ambavyo bado anaweza kwenda kutoa msaada huo. Karibu sana Bwana Ajibu, tunashukuru sana. Mungu akubariki.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.